Naam.
Vipi Sheikh?
Safi kabisa, alhamdulillah.
Ah, hey. Sheikh, clip za Istiqama unazionaje Sheikh?
Umeziona bana, mashallah ya akhi, mafunzo makubwa makubwa.
Subhanallah.
Hauchoki kuona Istiqama.
Kabisa kabisa.
Sasa Sheikh Saud Al-Hashmi jana bwana anasema hawa ambao unaokwenda kuambia fulani kwa nini aurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema ya akhi, bado Mwenyezi Mungu hajanihidi bwana.
La ilaha illa Allah.
Sasa mtu kama huyu Sheikh Saud anasema mbona katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile ni Ar-Raziq, mbona haukai nyumbani riziki kuijie?
Kweli. Naam, kweli.
Kama wewe unavyoenda kuitafuta riziki na hidayah vile vile inatafutwa kwa sababu katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Hadi.
Subhanallah. Naam, naam.
Al-Hadi.
Kweli.
Kwa hivyo usikae tu nyumbani usema hidayah itanijia.
Kweli.
Hidayah inatafutwa.
Inatafuta.
Kwa kuwa na marafiki wema, kusoma Qur'ani, kuzingatia aya, kufuata sunna, inatafutwa kwa bidii. Kama vile unapotoka asubuhi kazini kwenda unatoa jasho lako, unafanya kazi, ukienda ukirudi, jitihada mbalimbali ili upate riziki.
Naam.
Na vile vile hidayah, anasema Sheikh Saud Hashmi, Allah amuhifadhi, kwamba hidayah, anayetaka hidayah asikae asema Mwenyezi Mungu bado, utabaki bado hivyo.
Amin,
Hidayah inatafutwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema
walladhina jahadu fina
lanahdiyannahum subula, na wale ambao watakafanya jihadi kwa ajili ya Allah wakaidhibiti nafsi yao katika imani, wakaitafuta hidayah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia njia.
Naam. Naam.
Nipata faida kubwa sana kwa Sheikh Saud Al-Hashimi.
Subhanallah, Mungu amjalie kila la kheri.
Kwa hiyo kama anawaambia hivi, kama vile unapotoka kutafuta riziki kwa yule yule Ar-Raziq, vile vile toka kutafuta sababu za hidayah ili Al-Hadi akuhidi, kama vile Ar-Raziq anakuruzuku.
Naam.
Faida kubwa ni subhanallah. Mimi naambia Thank you Sheikh Saud.
Subhanallah.
Well done. Nimependa sana hii clip.
Jazakallah khair, asante sana.
Sema Mkono kwa mkono
hadi peponi.
Shukran Sheikh Saud.
Asante sana Sheikh Saud.